Kilio na huzuni kwa akina mama hawa baada ya kuamkia kisanga kuona mahala walipowazika wana wao marehemu pana ujenzi unaoendelea na makaburi yao kufukuliwa. Zilizosalia ni nguo za marehemu na masanduku yaliyowasitiri, hali iliyosababisha hamaki na huzuni kwa wakazi hawa, wazazi wa watoto.
Tulikuwa na matanga mengine huku. Sasa ndio nasikia watoto wanatolewa hapo kaburini. Sasa vile nilikuja ndio nikapata mtoto wangu iko tu pale nje. Hata sanduku yake iko tu pale.
Hapa mahali palikuwa pametengwa makaburi ya kusika watoto wa Kikristo. Kwa hivyo hapa tulikuwa tukisika watoto wa Kikristo. Nikianza kuona watoto wakisikwa hapa nilianza kuona 1989.
Hata mimi najua kama mahali hapo pametengwa labda kwa hao wenzetu ambao wanatoka bara wakipatwa na mauti ambao hawezi kuzisafirisha wanaweza kujihifadhi hapa. Sasa leo nimesikia mshtuko sana kusikia kwamba mahali hapa panawekwa ujenzi.
Hili ni eneo la makaburi ya kuwazika watoto kulingana na wakazi hawa wa sehemu hii, na wangali wanashangazwa na kitendo hicho cha jamaa huyo akitaka kujenga katika eneo hilo, huku wakitaka kutoa nguvuni kwa jamaa huyo anayedai kuwa na hati miliki za eneo hili ambalo wenyeji wanasema ni eneo la umma.